Naam, Sheikh wangu Ustaz Abedi, naona hapa tuko katika eneo la ugawaji wa ng'ombe katika machinjoni, ila nimeona kwamba kuna kitu ambacho unafanya kama vile msako, kulikoni hapo, tufahamishe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tukio hili la wanyama hawa, lakini sisi tunachotaka hao wanyama, nyama inapochinjwa iende kwa kila mtu ambaye ni mkusudiwa. Sasa tunafanya ukaguzi huu kuona nyama ambazo zilizokuwa zimefichwa ili nyama zote zikusanywe sehemu moja ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo nia na madhumuni kila mmoja aje apate haki yake, kwa sababu leo ni siku ya sikukuu, ili kila mmoja aweze kupata haki yake, afurahie katika sikukuu hii, kwani hii ni sadaka. Kila mmoja inatakiwa apate sadaka hii, afurahie yeye pamoja na familia yake. Ndio maana tunafanya ukaguzi hivi kupekua, ili nyama zote ziende sehemu moja. Hawa ni wachinjaji na wachinjaji wana mgao wao, lakini wanataka kufanya dhulma, wanachinja, wanachuna, lakini nyama zingine wanaficha pembeni. Kwa hiyo hili tumeligundua, nyama zote zinawekwa sehemu moja ili haki iweze kutendeka. Naam,
Naam, tunashukuru Sheikh wangu. Basi kwa Waislamu ambao wako mbali,
tunawahusia Waislamu wote walioko mbali na wale watakaotuangalia katika chaneli hii, nao wawe na utaratibu huu wa kuweza kulinda hii hazina ambayo imetoka kwa ajili ya watu wote waweze kupata sadaka hii. Kwa hiyo yote ambaye aliyoko mbali aangalie mfano huu ili Uislamu uweze kusonga mbele, isiwe Uislamu ukachafuka kwa sababu ya mgao wa nyama.
Naam, tunashukuru sana Sheikh wangu, Allah kulipe kila la kheri.
Amin, Allahumma amin. Nawe akulipe inshallah.